Anakitaka kitu gani?
Ili mpate nani?
Jamani, live goal hiyo. Live goal koni 8 hizo jamani.
Pembeni, naomba mpipishe, sogee nyuma, mpipishe eneo hilo.
Umati wa watu hapa wanaenda mnaona.
Baadhi ya magari yatapitiliza hapa.
Kama mnavyoona ni msafara huo, msafara mbele, umeona?
Dogo, usitoke nyumbani.
Kaka, sogea hivi basi. Vipi tena?
Ni msafara wa
Tulieni ndugu zangu, tulieni mbele hapo.
Viwanja hivi vya KARIAKOO hapa kwa ajili ya kuja kuungana na waokozi wengine katika janga hili la kuporomoka kwa jengo ambalo limetokea. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, viongozi mbalimbali wako hapa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama ambavyo amekuwa akizungumza muda wote, na anayeingia hivi sasa ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Kumbuka huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa
Mwandishi wangu aje mbele, kila mtu aje mbele.
Huyu kamati ya maafa ya kitaifa akiwa anashughulikia ama anaongoza ile kamati ya maafa ya kitaifa kwa nafasi yake, na kama umeona ya maelekezo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameyatoa ni kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine kamati ya maafa, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi na vyombo vyote ambavyo vinahusika kuhakikisha vinatimiza majukumu yao wakati huu ambao taharuki imekuwa kubwa baada ya kuporomoka kwa jengo hili.
Hii mic yako
Hii ndio namna ambavyo wanavyoweza kuzungumza, na tunasubiri kuona kauli ya awali ya serikali ilitolewa, pengine tutarajie kusikia kauli nyingine kubwa zaidi ya hapo ambayo itatolewa na Kassim Majaliwa Majaliwa. Gari yake, viongozi wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kumpokea, wakiongozwa na naibu spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili la Ilala, yuko pia mstahiki meya wa jiji la Dar Dar es Salaam nini, pengine kauli ya waziri mkuu itazungumza ukiachana na ile taarifa iliyotolewa na Tanzania
Hello, hello.
Tunaendelea kusubiri muda ambao ili tuweze kuona nini hasa ambacho kitaweza
Majaribio, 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 ongeza tena, majaribio.
Basi mashaka pia atazungumza na umma wa Tanzania hapa na ataeleza kauli rasmi ya serikali. Naam, ni rasmi sasa, ameshuka Waziri Mkuu Kassim MAJALIWA, anasalimiana na viongozi mbalimbali tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kujionea hali ama kujionea zoezi la maokozi linavyoendelea.
Kazi yetu. Toa mguu, weka mguu. Kenda kusikiliza mawili matatu kutoka kwake. Imani ndo kazi yetu hii.
Bado tuko live. Tumeshushwa.
Juu kote wameshushwa. Wamehofia mengine pia asije akadondoka.
Eh? Wafuasi wanafuatilia dogo, usiniache, unajua kuna wifi hapo.
Hamna no.